Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Feti Media pamoja na King Paul TV. Bwana, unayemwona hapo mbele ni mmoja kati ya wataalamu ambao wanafanya masuala ya tiba, lakini pia wanakumbana na mambo mengi sana usiku mchana. Sasa kuna matukio ambayo tutakwenda kuyapata kutoka kwa brother wetu hapa, matukio ambayo ya kutisha, ya kusisimua na utakwenda kuweza kuyaelewa kiundani zaidi pale ambapo utaungana naye muda huu hapa. Kikubwa tafadhali tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Brother, mambo vipi?
Poa.
Salama kabisa.
Safi.
Kwa majina labda tukumbushe kidogo.
Mimi naitwa Omari. Omari Mluguru.
Omari Mluguru.
Mimi makazi Lundi, lakini maisha kamili niko Tambo. Lakini Tambo kuishi kwangu hapa si kwamba nimekaa tu kilele mama, nipo kuhusu masuala ya tiba ya asili. Lakini tiba hizo za asili zina mambo mengi, changamoto nyingi nazipata kijijini hapa. Kuna mambo mengi watu wanatujia usiku kupitia njia ya uchawi, na sisi tunapambana nayo, na mara nyingi sana mtu akija tunamsaidia. Juzi kati kuna dada mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa anaenda sana sana siku, tukamtibu mara ya kwanza siku akawa kanapata mafanikio, akaenda tena akawa na ishara ya kujifunga mimba, mimba si mimba, akaja hapa tukamtizama tukamgundua tatizo nini, tukawa tukamtumia dawa usiku, akawa tumbo linamuuma, wakatufuata tukamtafutia dawa tukampa akanywa, akajifungua. Lakini ndani ya kujifungua mtoto likawa kama ginyi, yaani akajifungua kama vile umbile la mbwa. Basi tukawa tukamtafutia dawa zingine za asili za kumtibu tumboni, mpaka sasa hivi akawa hajambo na anaendelea vizuri.
Kwa jambo kama hilo naweza nikasema jambo la kusisimua, lakini pia la kushangaza. Umeweza kuzungumza kwamba kiumbe kilikuwa na umbile la mbwa, lakini pia alikuwa akienda hospitali anaambiwa hamna kitu. Hii ina maana gani?
Hiyo ina maana kwamba ni ushirikina. Tukisema ushirikina wa aina mbili, sababu mtu mwingine unaweza unaenda unapima, unaambiwa bwana wewe una mimba. Ukienda tena kupima mara pili unaambiwa huna mimba. Kwa hiyo ukizunguka kwa wataalamu wana njia mbadala za kukufanya mpaka kule waende wakaione mimba imekaa vizuri au imekaa vibaya. Kwa hiyo yule dada alivyoenda mara ya kwanza kwenda kumpima, wakamgundua kwamba mimba hana. Lakini alikuwa anaendesha sana, yani mvua zilikuwa zinatoka mfululizo bila mpangilio. Na huwa mara nyingi sana mtu kama akishaenda siku zile zinanuka, lakini hazina dalili za kunuka, lakini mtu anazidi kuisha, ananyong'onyea, anakuwa mweupe, afya imekuwa mgogoro. Akaja hapa tukamtizama, tukaligundua tatizo nini kilichomsumbua, tukawa tukamsaidia na akawa fresh mpaka sasa hivi tunaye.
Sawa kabisa. Labda changamoto ambayo hutokuja kuisahau kwenye hii issue, maana najua kwamba kila kitu bwana anakuwa na changamoto zake. Siku gani ambayo uliingia kazini ukaona leo kweli nimekutana na vigogo?
Siku hazina nini tuseme, kwa kila siku changamoto zipo, na kama hapa jinsi unavyoona mwenyewe kuna watu aina mbalimbali wapo, na kila binadamu ana changamoto zake. Changamoto za tiba huwa mara nyingi sana huwezi kuzizungumzia kwenye umma wa watu, lakini wapo watu wana shida na wapo watu wana changamoto na wapo watu wanaloga na tunaopoa. Ukiopoa mwingine anaweka tego lake, lakini ukiliopoa unakumbana na changamoto za aina mbalimbali. Mwingine anakuja usiku anakuambia bwana, mimi hili hivi sitaki utopoe ule mtego wa kwangu. Kwa hiyo sasa wewe hukuja kumwangamiza mtu, umekuja kumsaidia mtu, tunaopoa.
Na labda ulianza kipindi gani kuweza kutibia?
Mimi sijachukua muda mrefu sana kwa sababu tayari mimi msaidizi wangu, mimi ni msaidizi wa Dr. Mluguru. Kwa hiyo mimi napata maelekezo kwa Dr. Mluguru na ndo mwalimu wangu na ananisaidia. Kwa hiyo kuna jambo likitokea, bwana fanya hivi, mimi nafanya hivi. Kwa hiyo nipo naye sambamba kwa lolote tuko tayari kwa kufanya.
Sawa kabisa. Kushai kutokea labda na mteja tatizo kaangalia ukaona kwamba hii tatizo siliwezi?
Tatizo kama tuliwezi tunakwambia bwana nenda hospitali, kwa sababu uweze kumtibu mtu wa kumtoa hospitali useme upeleke kwa miti shamba. Juzi kati usiku saa 8 alikuja mtoto alibanwa sana mpaka alikuwa anakuta hata mtu mzima hawezi kukuta kama vile. Tukamwangalia kwamba huyo ugonjwa mpeleke hospitali, hii nimeona imembana. Walivyompeleka hospitali akaandikwa sindano, mtoto akawa jambo. Kwa
Pia mnakuwa na utambuzi kwamba hii ni ya masuala haya.
hospitali hii ya mitishamba. Na kama ya mitishamba tunajua hii bana ya mitishamba, kama sio tunaomba sio, mpeleke hospitali. Usifanye kitu kwa tamaa, usisi hatuna tamaa. Kama ndio tunakwambia ndio, kama sio tunakwambia sio.
Una Una lipi la kuweza kumshauri mtu kabla hajafika kwa ajenda kwa mtaalamu?
Sisi kumshauri mtu kabla hajaenda kwa mtaalamu tunaangalia jinsi mwenyewe alivyo. Bwana kuna hili na lile, bwana hapa ndio au sio.
Sawa, kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Wengine wanasema kwamba masuala ya tiba asili kidogo ni kama ni mambo ambayo hayako sawa. Wewe unazungumza kipi kwenye hili?
Nikisema kwamba yapo sawa au wengi wanasema yapo sawa, mimi naona si sahihi kwa sababu tiba za asili zipo zimeanza toka henga na wahenga. Na hata madaktari wa Muhimbili kokote madaktari wanajua tiba za asili zipo. Na ndio maana wamewekwa waganga wakuu za tiba za asili. Wakipiga huko wanashindwa na kuja kwa wanapiga. Kwa hiyo watu wakisema kama tiba za asili hazipo, huo ni mtazamo wao, lakini zipo, watu wanatibu na wanapona.
Sawa. Labda kwa kumalizia malizia, nataka uweze kutuambia ni kwamba swala la uchawi, maana tiba za asili zinaendana na masuala ya uchawi, si ndio? Kwa upande wako wewe katika jamii unaweza ukatupatia nini maana yake?
Maana ya tiba au maana ya uchawi? Maana ya uchawi, mtu akishakuona bwana wewe kama hivi bwana Kimpo huku huku una hili wala lile, anakuona yule bwana mtoto yule mdogo anakuwa mwandishi wa habari. Hivi mimi mtoto mdogo anishinde mimi mtu mzima, basi anafanya uvulagizo, anakuloga. Akisha kuloga wewe unakaa chini, mambo yako ufanye. Kwa hiyo yeye ndio mafanikio yake yeye. Lakini mganga kama mganga akishagundua bwana Kimpo kafanywa hivi, afu ni mbona hana makosa, kwa nini kafanywa hivi? Basi unaweza kusaidiwa ukapona. Faida ya uchawi watu wana faida nao, na uganga una faida vile vile. Faida ya uchawi kulogwa, unalogwa unapona, ukiteseka mimi najisikia raha. Lakini faida ya uganga unaopolewa unapona.
Misingi ambayo unaizingatia katika kazi yako.
Misingi mimi nayozingatia, sitaki kuja kumwangamiza mtu. Mimi shida yangu kubwa kumsaidia binadamu mwenzangu tulikopo hela chini kama sisi. Ukiumwa mimi nakutibu. Si kwamba nimepewa uganga kwa kukuloga wewe baki mpoa, hakuna. Ila tunasaidiana, bwana mimi tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma, bwana kuna hili na lile. Basi kama nina uwezo naomba ndio, kama sina naomba sina.
Kipi ambacho unakizingatia katika imani? Mwenyezi Mungu vipi?
Mungu wa kwanza kumtanguliza Mungu ndo mambo mengine yanafuata. Huwezi kufanya jambo bila kumtanguliza Mungu. Mungu ndio akawa kipaumbele kwa jambo la aina yoyote. Mambo mengine yanafuata.
Ukianza kazi lazima umuombe kwanza Mungu.
Wajibu muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu duniani hapa. Sisi kote tunatamba kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo akumtanguliza mbele, mambo mengine yanafuata nyuma.
Sawa. Basi sawa, mimi niseme tu majukumu mema, lakini pia kama una lolote lile la kuweza kuzungumza na wadau ambao wanakufuatilia.
Mimi nakushukuruni sana kwa ujio wenu huu kupata mregesho wetu sisi wa maongezi, na kuombeni heri na baraka na Mungu akuongozeni njia nzuri. Wote wanakuhusu yenu basi bayao mrudie yeye.
Asante sana, pia shukrani sana kwa muda wako. Bwana mfuatiliaji wa King Paul TV, tulikuwa na Dr. Omari ambaye yeye yupo huku kwa Dr. Mluguru. Naweza nikasema ni family kabisa, kwa hiyo nikasema sio mbaya kama naye tukiweza kupiga naye story kama hivi, uweze kuona kile ambacho kinaendelea huku. Bwana, kikubwa tafadhali usisahau kusubscribe, turn on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Paul __ TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wetu wa maandishi usisite kabisa kuweza kutumia. Hii ni King Paul TV, the best quality, pamoja na Fetty Media, better for life. Asante.